Mimi ndo meneja uwanja, kushirikiana na nyinyi tunafanya makubwa kama haya ambayo watu watafurahia wenyewe. Wengi hawaoni, wengi wamesema vibaya, wanatafakari vibaya kwa mechi Mbeya tutashindwa, mechi haziwezi kuchezwa Mbeya, uwanja umefungiwa. Kila mtu na muone wake. Lakini mimi kama meneja uwanja kushirikiana na nyinyi waandishi wa habari tumefanya kitu kikubwa sana kama hiki hapa. Lakini pia Mbeya City na Prison tumeshirikiana sana kuhakikisha kwamba mechi Mbeya hazihami. Na pengine hawakufungia uwanja, waandishi wa habari nani hao mashabiki wa Mbeya au wenye mitandao wanaona kwamba uwanja umefungiwa, lakini barua waitafakari, barua ya kufungiwa uwanja, barua inasema ilikuwa inaonyesha marekebisho ya uwanja, viwanja vitatu, Sokoine, Majaliwa na Kagera. Sisi Mbeya tuko tayari, tushatengeneza moja kukagua, wame appreciate. Tarehe 9 tunaanza. Tunaanza na Mbeya City na Prison wenyewe kwa wenyewe, halafu tunakwenda Azam na Mbeya City, halafu tunakwenda Simba na Prison. Watakuja mashabiki wataona kwamba kazi tunayofanya sisi ni kazi kubwa na ngumu, ili kuhakikisha mashabiki wa Mbeya hawahami Mbeya na vitongoji vyake vya mikoa mingine, waje kuangalia Simba Mbeya. Na wasii mashabiki wakifika Simba, wakifika Azam, washangilie timu zao za Mbeya. Hizi ni timu zao, ndio maana Simba anakuja Mbeya, Azam anakuja Mbeya, nani anakuja Mbeya kwa sababu ya Prison, Mbeya City na timu zingine za Mbeya. Babao ni mmoja, ni Mbeya. Wote vilabu vyote Mbeya. Leseni yao ni moja Mbeya, mama tofauti. Asanteni sana.
Kuna
Hizi mbilingi zitakazokuja hapa kuhakikisha Yanga na Simba anafungwa Mbeya.
Kwa hiyo unataka kusema msimu huu Simba na Yanga hawatoki Mbeya.
Mbeya ni balaa. Ndio maana tumeanza pichi kama hili, waje watambae, waseme oh kuna nini? Wakute uwanja umekaa vizuri, wenyewe kama wanacheza sana mpira wacheze.
Meneja, unataka kusema mzungu wa Simba akija ataweka mambo vizuri.
Mlimuona mzungu siku ile alimbolambola uwanjani ile siku ile. Alimbolambola mle mpaka watu wanasema hey, tumepigwa. Hawajapigwa. Mfumo wa Tanzania na wao tofauti. Mfumo huu wa Tanzania kupiga mechi uwanjani, mzungu yule anahama, alikuwa namba 9, kama mliangalia alikuwa namba 9 akahamia namba 7. Alikimbia mbilingi mbilingi za katikati pale.
Meneja.
Alimove akahama pale namba 9 akahamia namba 7 kule.
Meneja, bado unatukwepa, yani tuweke wazi kwamba.
Kwa hiyo tutaka tujue watu huwa wanadai viwanja vya mikoani ni vigumu. Kwa hiyo nataka useme uwanja wako hata mzungu wa Simba ataweza kutumia bila shida yote.
Atacheza mpira. Ajiamini. Asikukuruke kukuruke uwanjani. Akipanga namba 9 abaki namba 9. Asihame. Akahamia namba 7 kule. Kule ndo anakuta mbilingi zingine kule za mbaya zaidi za ile. Kwa hiyo atulie. Kocha kampanga namba 9, baki namba 9. Kocha kampanga namba 7 baki namba 7. Mzungu sisi unajua sisi wa Tanzania bana tunataka kuona wazungu sana. Wazungu tunawashangilia kweli kweli. Alifunga goli ya basi mitandao ilikuwa yani ndio imehama kabisa, mzungu mlete mzungu mlete mzungu. Sasa ile mechi ile basi kwa namba 9 kahama namba 7. Hebu mfikirie. Watanzania wanapenda mechi sana. Watanzania wanataka mashabiki, wanataka wazungu tuwaone wanacheza mpira wa Ulaya. Kwa hiyo mzungu Mbeya akija Mbeya watamuona mzungu anavyocheza mechi yake hapa, atatambaa. Mimi kama meneja uwanja ni kitengo kidogo sana. Lakini pia naona muono mbali sana. Huwa napenda timu zetu zibaki Mbeya. Zihame hame. Prison tulimuonya. Ni wa kweli, mimi ni wa kweli tulimuonya, kaenda Sumbawanga huko. Kapotea potea, kapotea potea, alisema kakota njia ya nyumbani iko wapi? Kapiga vilabu kwa nyumbani, kaomba msamaha, watu ambao wamempokea. Ndio maana imebaki. Lakini ilikuwa naondoka hivi. Kubaki kwake ajifunze kwamba kuhamahama hakusaidii chochote. Hebu pigeni mpira Mbeya watu wauone. Mashabiki, ndio maana mashabiki mara zote huwa wanakimbia timu zao. Kwamba leo hii bwana, watu mshangilie tu Mbeya City kwa sababu Mbeya City hajaihama. Kwa hiyo ukihama unapoteza mashabiki wa Mbeya. Umeona? Kwa hiyo mimi nawasihi tu vilabu vya Mbeya visihame. Vishirikiane vyote vile kuhakikisha kwamba timu inayokuja afungwe Mbeya, pointi zibaki Mbeya. Hivyo tu.